Hafidhi, mbona mzee mwenyewe anachelewa kutoka humo ndani?
Hapana mama, atakuja sasa hivi. Kwa ninavyomfahamu mzee, yani ni mkarimu, ana busara, alafu pia ni mcheshi. Shikamoo mzee.
Ulijiona we ni mjanja tena ukanitukana mbele ya mtoto mchanga, haitoshi ukaniita mwanga. Si ulinipa laana ukanitukana, ona sasa imekurudia. Mtoto ulosema so wako wewe, sambona hautaki aoe. Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, kisasi.
Huyu ni mamangu mzazi. Mama,
Mwanangu.
huyu aliye mbele yako hapa ndiye babangu mkwe mtarajiwa, anaitwa Mzee Msiziro.
Oh. Nafurahi kukufahamu.
Umefuata nini tena? Nilikwambieje wewe mwanamke? Niseme mara ngapi? Nilishakwambia huyu mtoto sio wangu, kamtafute babake alipo umpe. Umefuata nini tena hapa mama? Sishakataa mama, huyu mtoto sio wangu. Tatizo liko wapi?
Msiziro, unadiriki kuikana damu yako eh? Nimepita nyumba ngapi mpaka nikaja hapa kwako? Umesahau kama wewe ndio ulionitoa usichana?
Unasemaje? Kama sijasikia nimekutoa?
Msichana wangu.
Sasa kama nimekutoa mama, si shobo zako? Si umetaka mwenyewe mama? Nilikulazimisha mama? Au unafikiri kwamba mimi niliposafiri sijui kama ulikuwa na watu wengine?
Acha kusema uongo, muogope Mwenyezi Mungu.
Acha shobo mama, hizo ni shobo tu, hizo ni shobo zako. Kama una njaa, sema nikupe hela, lakini usiniambie kwamba mtoto ni wa kwako, huyu mtoto sio wangu. Kamtafute babake umpe.
Nakwambia hivi, unamkana huyo mtoto, ihali ni damu yako wewe. Nitaondoka, lakini sikutaona hii sura yangu hii. Iangalie kwa makini, nakuja kwa kisasi.
Acha shobo wewe, hizo ni shobo tu.
Mimi ni sawa na bahari, ukinichefua nadondosha meli kubwa, sembuse wewe ngarawa.
Bahari gani bwana? Mimi ni papa sasa, niko ndani ya bahari na miliki vyote vilivyokuwa ndani ya bahari.
Kinyago unakichonga kitakutisha.
Acha wewe usinitishe bwana.
Nakwambia utajuta.
Wewe nenda zako bwana, usinitishe bwana. Unamtisha nani wewe? Baba, unataka kuniambia huyu ndo mama yako mzazi?
Ndio, huyu ni mama wangu mzazi.
Sasa mama, hebu mchukue mwenzako, tokeni nje, tupisheni kwanza. Nina mazungumzo naye kidogo mara moja, sawa? Nisikize wewe mwanamke. Nataka nikuulize na unijibu usahihi. Yule mtoto nilokuacha naye kipindi kile ndio huyu?
Ulijua hata kuwa?
Unajua mwanamke una kichaa. Unawezaje kuruhusu mtu na dadake waoane? Wewe huoni kama hiyo ni laana? Laana tullahi wewe mwanamke wewe.
Mbona leo baba mapokezi yake unaona kama hayako sawa? Vipi, kuna shida gani?
Sijui, ila jana wakati anaongea na simu kuhusu masuala yake ya kazi huko, akawa anafoka sana, itakuwa ni haya masuala yake ya kazini huko ndio amemtibua. Hata nilivyoenda kumuita alikuwa anaelekea kazini. Kwa hiyo itakuwa labda ni stress za huko kazini kwao.
Wewe una laana, wewe ni shetani, wewe ni ibilisi, laana tullahi.
Laana? Laana inakujaje hapo? Laana inakujaje? Eti mtu na dada yake. Angekuwa ni mwanao yule, si ungemlea?
Si ungemlea na kuuliza, ulijua hata kuwa? Sasa nakwambia hivi, ile sio damu yako. Na ndio maana nimewaruhusu wapendane na wataoana, utake usitake. Na wewe ndio utakayetia baraka kwenye ndoa yao.
Ah, haiwezekani hicho kitu hakiwezekani. Nisikize nikwambie vizuri mwanamke. We ni shetani. We ni shetani kabisa. Hivi kweli unaweza kuruhusu mtu na dadake waoane? Yaani damu yangu kwa damu yangu zioane kweli?
Huu ni mpango wangu, usitaki kunivurugia. Na hii damu yako ndio itakao kuadhibu. Si unanielewa? Yaani ni uwa mjini, mwiba kijijini. Unakumbuka? Unakumbuka ulimkataa?
Ah, sasa naanza kupata picha. Naanza kupata picha. Kumbe ndio maana ukaniambia iko siku utakuja kuniumiza. Kwa hiyo ndio umekuja kuniumiza sasa, ndio?
Ulianza wewe mzee, mimi namaliza. Tulia, sindano zikuingie.
Hapa hawauani, hakuna ndoa.
Wataoana.
Hawauani.
Utake usitake.
Nakwambia hivi sasa hapa unatoka nyumbani.
Nimekwambia hivi wataoana.
Toka nyumbani kwako. Toka nyumbani kwako. Nataka unijibu. Vipi? Kisha sababisha.
Una maana gani baba?
Unielewe sio? Amekugusa?
Nani?
Nyani? Hafizi? Unauliza nani tena? Humjui? Na maanisha mshakutana naye kimwili?
Ha baba, maneno gani unaniuliza mimi binti yako?
Wewe si mwanangu, nisikuulize vipi? Wewe ni mwanangu, lazima nikuulize na haki za kukuuliza, nisikuulize vipi? Pumbavu wewe. Nisikuulize vipi sasa? Nakuuliza mshakutana naye kimwili?
Sijawahi kukutana naye kimwili na wala sijawahi kufanya hilo tendo.
Afadhali. Sasa nisikilize nikwambie. Ni marufuku kukutana naye tena, sawa? Usikutane naye tena, namba za simu futa. Sitaki mahusiano naye. Ushanaelewa? Sitaki hapa nyumbani akanyage. Tumeelewa vizuri? Sitaki kabisa kumuona, sitaki kabisa kumuona, sitaki. Na kuanzia leo ndoa navunja, hakuna ndoa. Na hapa ndani hutaki tena kutoka, utakaa hapa ndani bila kutoka nje. Umenisikia?
Lakini baba,
Hakuna baba, usiniambie baba, hakuna baba.
nampenda Hafidhi.
Unasemaje? Unasemaje wewe? Unasemaje? Unasemaje? Nijibu tena. Nijibu tena.
Basi, basi baba, basi.
Nikiongea neno langu mimi sitaki kupingwa. Mimi ndio mzazi. Nimekwambia sitaki mahusiano naye. Umenielewa? Leo ndo nimevunja na kuanzia leo utakaa hapa ndani. Mbavu kabisa. Toka.
Samahani mama, nahitaji kukuuliza maswali.
Nilijua sana mwanangu, kichwani kwako utakuwa una maswali. Haya, niulize.
Kwa nini baba yake Fatuma alivyokuona tu alishtuka na hapo hapo alitaka kuongea na wewe na sisi tutoke nje, na mlivyotoka nje tu alikuwa na hasira. Mliongea nini?
Kama ndo hilo, sina cha kukujibu.
Mama, unalo la kunijibu, unanificha tu. Kitu gani ambacho kinachoendelea? Maana alivyokuona tu ni kama mtu ambaye anayekufahamu ama mnafahamiana. Kuna kitu gani ambacho unanificha mama?
Nishakuambia sina cha kukujibu. Mbona unapenda kunipanda kichwani? Kwa nini unapenda kudownload mafaili ambayo hayapo? Akili yangu imejaa. Sitaki kuongeza kitu kingine. Nimechoka kwanza, niache nipumzike mimi.
Mama, kitu kipo, sema unanificha tu. Na kama usiponiambia ukweli, haya mahusiano mimi nayasitisha. Maana mimi sijawahi kumpenda Fatuma, ila wewe ndio ulinishawishi mimi nimpende Fatuma. Ndoa mimi sitaki tena.
Unasemaje? Unasemaje wewe? Wewe kuniambia mimi maneno hayo? Ai.
Mama, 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 mama.
Hafizi ndugu yangu, nimekaa na hili swala muda mrefu bila mimi kukwambia ukweli wa ugonjwa wa mama yako, lakini leo nimeona nikwambie, baada imefikia hatua ambayo ni ngumu sana na imeniwia vigumu mimi kuendelea kukuficha wewe, Kiukweli mama yako anaumwa ugonjwa wa kansa ya moyo, ugonjwa ambao ni ngumu kutibika, yani ni kuomba tu kudra za Mwenyezi Mungu. Na nimekuficha hili swala muda mrefu kutokana na mama yako mwenyewe aliniambia nisikwambie ukweli wa ugonjwa, lakini imenibidi nikuambie kwa sababu uishi na mama yako vizuri, kwa sababu mama ugonjwa wake ulivyo hahitaji usumbufu, hahitaji stress, hahitaji yani vurugu za aina yote. Kwenye kukaa na mama sasa hivi kwa kipindi chote ambacho atakuwa anaishi kwa muda wake ambao umebakia, unatakiwa uishi naye kwa utulivu. Hata kama kuna mwingine kwenye familia hatakiwi kusumbuliwa kwa chochote.
Sijakuelewa bwana. Inawezekanaje wakati mamangu mimi ni mzima, siku zote naishi naye ni mzima mamangu?
Ni kweli hali yake mwanzo ilikuwa ni mzima, lakini ugonjwa anao, na ugonjwa huo unakuja unalipuka kutokana na vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yake.
Hata kama mamangu alikataa wewe kuniambia mimi, wewe ni rafiki yangu, wewe ni kama ndugu yangu. Sasa hivi tumeishi mimi na wewe miaka mingi, unamtibia mama, unamfanyia mama kila kitu.
Sawa. Sahihi kabisa.
Sasa ungeniambia kama rafiki yako ili niweze kuishi na mama vizuri. Sasa inakuwaje unakuja kuniambia sasa hivi?
Sikuwahi kukuambia kwa sababu ya mama alisema nisikwambie hilo swala, na mimi nikabidi nifiche hili swala, lakini kutokana na hali aliyokuwa nayo sasa hivi ni ngumu sana kulificha. Itakuwa ni matatizo mimi nikiendelea kuficha. Kwa hiyo ukweli ni huo, mama aliniambia nisikwambie. Naomba nikuage. Kuna watu ofisini wananisubiria na wanahitaji pia niwatibie. Kwa hiyo kwa huu muda uliobakia naomba niwahi ofisini kwenda kuwatibu. Kwaheri ndugu yangu.
Oh, kisasi. Oh, kisasi.
Kwa nini unalia mwanangu?
Hapana mama, usiongee chochote, nafahamu kila kitu. Kwa nini mama uliamua kunificha? Eh? Kwa nini uliamua kunificha mamangu? Ungeniambia tu mwanangu. Kwa nini hukuniambia mapema kwamba una ugonjwa wa kansa ya moyo? Kwa nini uliamua kunificha?
Samahani sana mwanangu, sikutaka kukupa mawazo, ndio maana nilificha hii siri muda wote, kwa kuhofia kama ungedhoofika, kwa kuniwaza mimi mama yako, na kuhofia kama nitakuacha peke yako duniani.
Unawezaje mama? Unawezaje kunifanyia hivi vitu? Unawezaje kunifanyia hivi mama?
Mwanangu, kulia sio suluhisho, ila mama yako ana ombi moja anataka umtendee kabla hajafa.
Ombi gani hilo mama? Niambie mama. Chochote utakachotaka mimi nitafanya. Niambie, niambie mama.
Nataka umuoe yule binti ili niweze kwenda kwa amani. Nataka nione harusi yako. Nataka nisherehekee harusi yako na yule binti.
Mama,
Nataka unijibu ndio au hapana. Kama kweli unampenda mama yako, utamfurahisha.
kama hiyo ndio furaha yako mama, basi mimi nitatimiza. Nitamuoa. Hata iwe vipi nitamuoa mama. Nitamuoa.
Asante sana mwanangu, wewe ndio utakayenilipizia kisasi changu kwa baba yako. Acha damu yake imtafune, atavuna alichokipanda. Na hata siku ukija kugundua siri hii, usije ukanichukia mimi mama yako.
Haya, nimeshatoka nje sasa hivi. Ila unajua nini? Yaani nimekumisi kupitiliza. Lakini hata unishindi mimi. Kwa mfano unafanya miujiza yako, si ndio? Kitu cha kwanza ambacho nitakachokifanya mimi, nitakukumbatia. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa. Cha pili, nitakukisi mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Au niamini? Unanichekesha sana. Yaani nifumbe macho yangu, alafu nikifumbua nikisema 1 2 mpaka 3 ushafika. Hebu acha utani wako bwana. Haya, hiyo miujiza yako leo nataka nione. Nafumba macho. Usipotokea tutagombana. Ah, mimi nishafumba macho. Naanza kuhesabu. 1 2 3. Wewe umewezaje kufika hapa nyumbani wakati babako alikuzuia kabisa usifike hapa nyumbani? Usitaki kuniambia kwamba babako amekuruhusu wewe uje huko.
Hapana mpenzi wangu, unajua jana ulivyonipigia simu ukaniambia mama anaumwa, kwa kweli sikupata usingizi usiku kucha. Nikamvizia baba leo alivyoondoka tu ikabidi nichomoke. Nimetoroka nije nimuone mama. Na nimemletea na supu.
Asante. Basi twende ukamwone mama.
Hapana mpenzi, niache niwahi kurudi nyumbani, maana baba akiwahi kurudi kabla yangu mimi itakuwa ni msala.
Dakika moja tunaenda tu kumwona tunaondoka.
Amna, wewe ngoja kwa leo mimi niende, ila siku nyingine nikija nitakuja kumuona mama.
Sawa, ni kweli. Najua baba asipokukuta nyumbani itakuwa shida sana. Ila nakuomba kitu kimoja tu. Usinichoke. Naomba madhaifu yangu yote naomba univumilie. Na nashukuru sana kwa kuweza kumthamini mama yangu. Nakupenda.
Nakupenda pia. Bye.
Bye.
Shenzi kabisa wewe. Wewe nilikukataza nini? Nilikukataza nini? Nijibu, nilikwambieje? Silishakwambia mama sitaki mahusiano na yule mtu. Sitaki mahusiano na yule kijana, silikwambia? Ndoa nilishaivunja, tatizo nini mama? Sitaki, sitaki, unajua sitaki, sitaki. Kwa nini mama unisikii? Wewe mama ulikuwa mtu mzuri mwanangu, eh? Tulikuwa tunaishi vizuri, ulikuwa unanisikiliza. Tatizo nini? Mama umekumbwa na shetani gani wewe? Umekumbwa na ibilisi gani?
Hivi niseme nini mpaka unielewe wewe?
Lakini baba, mamake anaumwa, alikuwa tu kumuona.
Mjinga kabisa wewe.
Eti nimekwenda kumuona mama, mama yake anaumwa.
Ano, mama yake mimi nisaidia nini? Laiti kama ungejua kwamba yule mama hafai, wala usingekubali kabisa kwenda kule. Mimi nishakukataza, nimekwambia sitaki kabisa mahusiano naye. Yule mwanamke nikwambia futa namba yake, yule mwanaume futa namba yake. Sitaki mimi. Sitaki, unajua sitaki. Sasa nisikize vizuri kwa makini. Na kupeleka kijijini kwa bibi yako. Utakwenda kukaa huko mpaka pale pindi nitakapotaka mimi uje huko. Mjinga mkubwa wewe. Na sasa hivi ingia zako ndani nitakuta tiketi. Na ukatia tiketi uende. Pumbavu kabisa. Ah, nenda nenda. Nenda. Mjinga mkubwa wewe. Pumbavu. Nani apate laana? Jiangalie miguu yake. Mjinga mkubwa wewe. Nani apate laana? Pumbavu.
Mbona unalia? Sasa hivi ukilia mimi nitaelewa kitu gani? Nyamaza, nyamaza kwanza. Nyamaza. Nyamaza. Tulia. Tulia kwa sawa, tulia kwanza, tulia kwanza.
Baba kanipiga.
Amekupiga? Kwa nini?
Nilipokuja nyumbani nimemkuta kaja kabla yangu mimi.
Eh?
Ameondoka, amesema anaenda kukata tiketi anipeleke kijijini kwa bibi.
Kwa hiyo anataka uondoke? Haiwezekani wewe uondoke kwa sababu ukiondoka wewe furaha mama yangu itapotea.
Mwanangu, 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 picha wewe. Mwanangu, picha. Ika wewe.
Oh, kisasi. Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi. Oh, kisasi. Ukajiona mwamba, ukonyesha hata jicho la huruma, ukaniacha mwana, ukujali chozi langu nikiumia, huku na kule nikimwangaikia, nikimtafutia cha kumpatia. Silaumu ngoma, matamanio yangu ni kuone